Inawezekana kuwa anachokizungumzia Bofi atakuwa yuko sahihi. Hapa kuna mchezo ambao unachezewa. Sasa basi, twendeni.
Hatimaye tumeingia katika himaya ya Mbwiru na tunahitajika kuwa makini na wanadamu, kwa maana hatujui ni wakina nani maadui zetu.
Sawa mjumbe.
Muda wote mlikuwa wapi? Watu wanateseka, watu wananyanyasika, wengine napelekea pia kupoteza maisha. Himaya inashikwa na watu ambao hawana roho ya huruma. Himaya leo hii imekamatwa na watu ambao tulikuwa sana tunahitaji msaada wenu, na leo kama Mwenyezi Mungu ameleta neema zake kutuonesha na nyinyi, ona basi leo hii namuona binti hata mwezi bado, hata machungu bado hajamuisha. Leo hii inapelekea leo hii
Kizunga, haina haja ya kuwalaumu sana. Mimi nimepotelewa na watoto wangu na sijui walipo mpaka muda huu. Naombeni msaada wenu.
Na ndio maana tumekuja. Zizo yuko?
Unavyozungumza Zizo, bado unanirudisha katika kidonda ambacho ni kibichi, kidonda ambacho kina maumivu makali katika mwili wangu. Sijui kama yuko hai ama amekufa. Lengo na mazumuni, tunahitaji sana msaada wenu.
Na kuhusu swala la watoto wako nitalifanyia kazi.
Mume wangu, hivi ni wewe kweli au naota hapa?
Ni mimi mke wangu, wala si mzimu. Yu hai kabisa mama.
Kwanza ilikuwaje hadi ukufa?
Wewe.
Nini?
Uone kwa kichi na wewe pale yule kamuona. Kichi na kabicha amekufa yule pale yule bwana, amekufa yule bwana. Kibachieni bwana. Wewe.
Twende. Marehemu amekuwa hai.
Huyu Kichi na kabicha huyu, Kichi na kabicha huyu.
We shetani, mshenzi, mpumbavu mmoja. Vipi leo kuungana na binadamu ambayo ulikuwa unawatesa na ulikuwa unawahitaji kabisa katika maisha yako?
Kizunga, unakosea unapomlaumu Kitego.
Baba wewe. Kwanza ndio uchongee kabisa, wewe uchongee. Wewe njoko tumepata shida chitu wewe, huyu baba huyu katunyanyasa. Umoja wewe ukumbuke kakupiga bakola huyu. Kakupiga bunge gongo umeondoka unaweza kwa mfahamu mtoto watu aliye kwamba chozi kibao wewe baba wewe.
Kizunga, wakati mwingine usiwe na bwatabwata tu kama dibwa koko lilokosa wazazi. Kaa, fikiri, kisha tenda. Mimi sijafanya vile kwa kukusudia, ila ni mpango wangu na unajua mimi mwenyewe, wewe huwezi kuutambua na upasi kuujua.
Kizunga, haikubidi kuwa na haraka. Inakupasa ukae na ujue kile kinachoendelea. Mimi wala sikufa. Bali Kitego ndio alonisaidia. Na ilikuwa Kitego, kwanza nitangulize shukrani zangu kwako kwa wema ambao umenitendea. Lakini pia nitangulize samahani kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa nikikuhisi vibaya bila hata kufikiria kile unachokifanya. Kiukweli najisikia sana aibu.
Zende, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, na upasi kuniomba msamaha, kwa maana hii kazi ninayofanya ni majukumu yangu kumlinda chifu pamoja na wanahimaya wote kiujumla.
Na unafikiria nini baada ya hicho unachokifanya?
Kuhusu hilo niachie mimi, najua ninalolifanya. Na sawa, tuna nguvu za kuwashinda wachawi, lakini tuna maarifa na akili pia. Kwa hiyo lazima nitumie akili yangu ili kuweza kuwadhibiti hawa washenzi.
Ni kweli unachokisema, lakini itachukua muda gani mimi mpaka kurudi katika himaya?
Zende, usiwe na haraka kwa hilo, kwa maana ukirudi kwa sasa kwenye himaya lazima nichukulie vibaya wale wachawi, na lazima ije kuleta shida baadaye kwangu. Kwa hiyo acha mimi niende nikakutafutie makazi ambayo yalikuwa sahihi upande wako, kisha nitakurudia.
Kitego, samahani ndugu yangu, naomba uangalie usalama kuhusiana na mke wangu pamoja na Naimaya.
Ni mojawapo kati ya majukumu yangu, kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Tego, kuna kazi moja imebaki ambayo inanitatiza sana kichwa changu, na kazi hii wewe ndio unaweza kuifanya. Nataka uende ukamuue chifu wa himaya ya Mbwigu, maana amekuwa kikwazo kwangu. Nataka nitawale himaya ya Mbwigu ipasavyo. Naamini kazi hii utaifanya vizuri.
Lakini
hakuna cha lakini. Nenda kaifanye hii kazi, ukamuue na kumteketeza, ili niweze kuitawala himaya ya Mbwigu vizuri.
Zende, hii ndio sehemu sahihi niliyokuchagulia kuishi kwa wakati huu.
Nimekuelewa Kitego, na inavyoonekana mazingira ni tulivu sana.
Ila kitu kingine unachopaswa kuzingatia ni yale maagizo niliyokupa. Usikiuke hata moja, kwa maana ukikiuka itatuletea shida kiupande wetu.
Ondoa shaka juu ya hilo Kitego. Ingawa umeokoa maisha yangu, sina budi kukiuka kile unachokitaka.
Basi sawa, kama umenielewa. Acha mimi niwahi kuondoka, kwa maana huko nakuja kisirisiri sana, na huko kwenye himaya siponiona watanihisi vibaya. Mimi naenda.
Walunda, una shida gani? Mbona sijazoea kukuona katika hali hiyo?
Unamaanisha nini kusema hivyo Isabela?
Sijazoea kukuona ukiwa unakula vitu vichachu. Una shida gani kwani?
Hamna Isabela. Nimeamua tu.
Walunda, mimi ndo rafiki yako na hakuna mwingine kumwambia matatizo yako zaidi yangu mimi. Tafadhali kama una shida niambie.
Isabela, mimi ni mjamzito.
Ujauzito? Ina maana kilichonitokea mimi kwa mchetu la Nongo na wewe kimekutokea?
Hapana. Ujauzito huu ni wa mume wangu Zende.
Zende?